Wajane 18 waliowapoteza waume wao wakati wa operesheni ya kijeshi ya kukabiliana na kundi la SLDF huko Mlima Elgon, kundi ambalo lilikuwa likitekeleza mauaji na kuwadhulumu wenyeji mwaka 2008, sasa wameishtaki serikali wakidai fidia. Taarifa hizi na zingine ni katika mseto wa kaunti na mwanahabari Gatete Njoroge.
Wajane hao ambao wamewasilisha kesi katika mahakama ya Bungoma miaka 11 tangu kufanyika kwa operesheni Okoa Maisha iliyopelekea kuuawa kwa kiongozi wa Sabaot Land Defence Force Wycliffe Matakwei, wanadai waume wao waliteswa kabla ya kuuawa na wanajeshi walioendesha operesheni. Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imejumuishwa katika kesi hiyo. Kwingineko mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wanawake watatu wamekamatwa kwa madai ya kuwakeketa wasichana wanne wenye umri wa kati ya miaka 9 na 12. Wasichana hao walipatikana ndani ya nyumba katika mtaa wa Majengo. Na katika kijiji cha Udhini, eneo bunge la Kangundo, simanzi ilitanda baada ya mwanamke mmoja kufariki baada ya choo alimokuwa ndani kuporomoka. Hiki ni kisa cha pili kutokea eneo hilo, kwani mwezi jana mwanafunzi wa shule ya upili ya Muisuni alifariki baada ya choo kuporomoka, ikidaiwa visa hivi vinasababishwa na athari za mvua. Hatimaye, wanafunzi wanane kutoka shule za msingi na sekondari nchini waliotuzwa kwenye hafla ya Umoja wa Mataifa iliyoandaliwa Punjab, India, wamewasili nchini na kulakiwa na mbwembwe. Wanane hao walituzwa kwa uwezo wao wa kuonyesha umahiri na talanta za kipekee katika maonyesho ya urembo, vipaji vya kuimba, masuala ya kuhifadhi mazingira na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.